Na hivi ndivyo hali zilivyo kwa wengi kabisa, kwa sababu umma kwa kiasi kikubwa sana umejitenga na masomo ya dini. Wachache wanaohudhuria durusi za kidini, durusi za kitauhidi zinazowasomesha mambo haya. Wengi ni watu waliogubikwa na ujinga, waliokosa mafunzo ya tauhidi. Ni mara moja tu kukufurishwa. Tangu mtu anagombea huo ubunge ndio kwanza ana shida nao, au huo uwakilishi huo, au huo ukurugenzi huo, au nafasi, tangu ndio kwanza anautafuta na shida nao. Heshi kwa waganga wa kishirikina huko wanaweka ahadi za kwenda kuchinja akifanikiwa na mambo mbalimbali, na mpaka keshapata hicho cheo sasa yuko kwenye raha, sasa ana mshahara mzuri, ana gari zuri, bado anaendelea kufanya ushirikina, eti analinda nafasi yake kwenye shida na kwenye raha. Lakini wale washirikina wa zama zile wakimshirikisha Allah katika raha tu, wanapopigwa na shida wanajua wakimbilie kwa Allah, mukhlisin. Ndio maana mashekhe hapa anukhbatu min alulama wanasema hawa wakimshirikisha Allah katika raha, kwenye shida walikuwa wanamtakasia Allah dini. Basi fakaifa biman yushrik billah, vipi kwa yule mwenye kumshirikisha Allah fi rakhai wa shidda, katika raha na katika shida, iyadhan billah,